Wa brother, yani ulivyoondoka na ulivyorudi, da, yani tofauti yani. Yaani umeenda ulikuwa ilesi, unajua kidogo kawaida kawaida, lakini umerudi ndugu yangu umeshine nini? Unajua naona ile mix ya mwezi mwingi yani. Da.
Nakusema kama unaongea hivi. Unaongea na mimi?
Naongea na wewe brother Mwadadu.
Au sawa, wasemaje mdogo wangu?
Nakwambieje? Ulivyoondoka kutoka hapa nyumbani kwenda mjini na ulivyorudi kijijini, yani umependeza, umebadilika kinoma. Yani mixer si unajua unyamwezi fulani hivi, uchebe mixer kisani fulani, mixer kifua kinakuja fulani hivi, unyamwezi fulani, si unajua? Yani umetokelezea kinoma.
Alivyotoka mimi hapa kwenda mjini mbadilika sasa hivi.
Ndio.
Mdogo wangu atingwa sana hapo. Atingwa sana. Sema kama kawaida tunajua tena mjini kule. Kwa wewe mwenyewe unatamani kwenda mjini.
Lazima na mimi nitamani kwenda mjini, sasa sitamani vipi?
Sema sasa unasikia sasa mdogo wangu. Katika kitu ambacho wazazi wetu mimi na wewe walicheza kwenye hichi kijiji ni kujengea nyumba nzuri kama hii. Wewe mwenyewe unafahamu hapa kijiji kizima hichi hakuna nyumba nzuri kama kwetu. Sio unaelewa? Sasa mimi hata nikiwa zangu mjini kule, mimi sitafuti sana kuhangaika kutafuta nyumba sio nijenge kwa sababu najua kijijini sisi tuna nyumba yetu nzuri. Mimi natafuta hela ya kula tu mdogo wangu. Nasikia? Sema sasa mimi kule mjini nako nashukuru pia nimepata connection, najua nimekutana na watu. Wamjua Manara.
Ah, Manara mimi namfahamu, sasa mimi nisimjue Manara?
Sasa mimi Manara mimi sehemu hii hapa. Unamjua Mondi?
Ah, kweli Manara si mmoja?
Manara mimi hapa simu moja tu.
Du!
Kipiga hapa napokea. Unamjua Mondi?
Mondi nampata, si huyu Chibu zombi.
Alafu kuna dogo mmoja. Hata Mondi yule pale simu moja hivi nikimpigia anapokea. Na kama unabisha nimpigie sasa hivi hapo.
Ah, mna usimpigie, achana naye.
Ah, nimpigie one.
Ah, mna usimpigie bwana.
Ah.
Pigie.
Alichoka chukua hapo kabisa nikaga mjini. Mimi siku kama kijali akaona kwa kuna mazingira kidogo na kuchukua na kuweka. Nasikia?
Nisikilize mwanangu nikwambie. Yaani wewe hizo kitu unazozileta mwanangu ni yaani uliza kijiji kizima hichi mwanangu. Achana na hivyo mwanangu. Umesikia? Nitakuja nikuharibu. Oh, nitakuja nikuharibu.
Poa.
Oh, sasa usiingilie mwanangu, wewe usiingilie.
Ah, sikia. Oh, sikia. Sikia, sikia, sikia. Ona. Ona, sikia. Oh, mimi mkofi je.
Oh, sasa sikiliza nikwambie, uliza kijiji kizima hiki mwanangu, nitakuja hii sura hii nitaichafua mwanangu.
Mimi mkofi. Pia. Sasa basi kwanza. Kwa. Mungu baba mtoto. Umeenda mtoto.
Sasa achana naye.
Kwani kuna shida gani mdogo wangu mpaka kumchapesha mwanangu? Mimi nitakuwa hapa kijijini hapo nitaonekana sio. Wewe mtoto gani kwani? Usirafiki yako wewe.
Wewe kaa chini kwanza.
Kila siku nyinyi mnakaa hapa mmekaa mjini uko najua nitali na rafiki. Mambo bana hapa shida nini kwani bana?
Sasa kaa chini, wewe kaa chini, achana naye. Ndio mwenyewe, sio kwamba umfuate, sio kwamba mwenyewe simuwezi, ujue mwenyewe nimekuonea ile namna gani vipi kwa sababu uko blaza hapo, nilikuwa namsafisha mara ngapi.
Nimfuate, nimfuate.
Lakini mule ningemchafua hapa ujue.
Unajua mshikaji. Unajua bwana mimi namtamani yule dogo bwana. Yule kukumbusha mbali hapa kisha nikumbusha kuna mfalme hapa huyu.
Achana naye blaza, yule mapepe sana.
Nika najua kabisa kama Mwakinyo mimi hapa ndo nasimama kama bondi yake. Eh, Mwakinyo yule pale, Mwakinyo yule apigana yule pale. Mimi sasa namshikisha bado yule pale. Ona. Sawa. Sasa kwa nini imekuwaje mpaka mnagombana gombana kama hivi mdogo wangu? Mpaka anakuja nyumbani hivi hapa tu. Takuja kwa mpaka nyumbani hapa mdogo wangu vitu kidogo hivi hapa. Shida nini kwani?
Unajua blaza nini? Unajua mshikaji mimi mwanangu, umeona? Yaani mwanangu vile wele yani. Sema mimi nashangaa anza kuleta letea fujo afu sijui nani kashampa mazoea kuingia ndani hivi. Kisa naona nishampa utawala kwa anajiingilia ingilia tu mwenyewe ndani hapa. Mimi sijapenda tabia yake wala nini.
Sasa sikia mdogo wangu. Yule pale mpaka anakuja hapa. Lazima kutoka kuna kitu umemkosea hapo. Haiwezekani tu mtu apitize nyumba ngapi apitize moja kwa moja mpaka huko. Shida nini?
Unajua shida nini blaza? Unajua mwanangu ulivyoondoka blaza hapa kijijini, kuna mtoto fulani kahamia huyo. Oa moto. Anaitwa Eva huyo demu. Umeona bwana? Anakaa mitaa ya chini hapo, wewe umjui. Keupe. Yaani ukikutana naye tu njiani mwenyewe utayasi. Unajua ile utaforget. Sasa yule demu bwana blaza mimi nilianza kumsalandia. Si unaelewa ninavyokuambia kusalandia?
Ah, yaani nyapo kiangalia nyewe maana nyapo agombane mwanamke.
Yaani kwamba mimi yule Eva nilimtongoza. Yule demu akanikataa, umeona eh? Alafu alivyonikataa akaenda kumkubalia huyu mchizi aliyekuja hapa. Huyu mchizi mimi mwanangu, umeona eh? Kwa hiyo mimi nilivyoona vile nikaona sio, nikaona mimi bora hata tukose wote.
Kwa hiyo ikabidi mimi niende nikamwambie bwana mchizi, demu wako yule nimemkuta na jamaa. Mimi kutokana na mimi fikira zangu nikajua mchizi atamind. Alafu akisha mind ataenda kumtukana demu hata akimpiga mradi waachane afu yule demu ajarudie mimi. Sasa sijui ndo ameambizana, sijui amefanya nini, mimi sielewi mchizi, ndo maana kaja hapa. Ndo maana muona kama nimepoa, si unajua sikutaka kuleta mapepe.
Sema sasa, sikia bwana mdogo wangu. Sikia. Ulikotea. Mwanamke ungemwachia tu kwa sababu ndo kashawahi. Lakini sasa mshikaji ndo kakosea zaidi. Haiwezekani mtukane mama yetu sisi hapa. Wakati sisi kijijini kote mimi nakaa hata mjini. Nashindwa hata kujenga nyumba kwa sababu najua kijijini kwetu sisi tuna nyumba nzuri tu.
Na sio hilo tu, sio kumtukana mama, alikutukana hadi wewe. Na sio alikutukana, anakutukanaga hadi wewe. Anasema bwana wewe blaza yako kaenda huko mjini, si huko mjini, anaenda kufanya biashara za nini? Ushoga. Mpaka mimi nasemaga wa mwanangu blaza akisikia huyu mwanangu. Na sio hivyo tu, anasema biashara za ushoga, anasema unaenda tena mjini huko, amekuona umejiposti sijui FB, TikTok, unavaa vile vinini wanavyovaa wanawake vikubwa.
Sasa wewe akili zako zinamtukana mama yetu hapa. Yaani mama yetu hapa katukana katika dunia yangu hapa na mama.
Sikia. Maisha. Mdogo wangu mpaka sikia. Sikia vizuri. Naomba unisikilize kwa makini kabisa. Sawa. Kwisa. Kwisa.
Nakusikia bwana.
Nasikia. Naomba unisikilize kwa makini kabisa. Nyewe wawili wote nyinyi wadogo zangu. Mbaga. Tangu mimi nimeondoka hapa kijijini, wewe na Kwisa ndo niliwacha nyinyi ndo marafiki. Na hata nikiwa mjini mimi hapa likitokea tatizo najua kabisa. Hata nikimkosa Kwisa na kupata wewe Mbaga. Sasa kwa nini nyinyi hapa tena mnagombana nini jana mnakuja mnashikana kabisa hivi mbele yangu mimi naona? Shida nini? Kwa nini tatizo ile msilimalize? Eh? Yaani huyu hapa nimuuliza namba kwa sababu kuna mwanamke. Kwa nini mnagombana kwa sababu mtoto wa kike? Wafu mtoto wa kike mwenye sasa amekaa nyumbani huko ametulia. Amenyosha miguu juu. Nyinyi mnagombana. Kwa mimi naomba ile swala nyinyi leo mlimalize bwana.
Sikiliza nikwambie brother. Upumbavu wenu huu sitaki kuusikia mimi. Yaani na ugomvi kwanza, huo ugomvi hauwezi ukaisha.
Ah, ugomvi umeisha? Unasema ugomvi umeisha? Umesikia?
Ugomvi hauishi, yaani ugomvi hauishi huu.
Ah, ugomvi umeisha.
Hauishi ugomvi. Unaishaje kirahisi rahisi?
Ah. Sasa sikia mdogo zangu. Kwa nini ugomvi hauishi? Tatizo nini? Kwa nini msimalize tu swala likaisha? Baada ya kunichanganya.
Oa, msikiliza ujue brother. Wasikilize na kinyago. Ujue mwanangu, ujue mimi nimekumind sana. Usije kuona nimekaa kimya basi ongeongee, nimekumind kinoma. Juice kati yenyewe umekuja hapa. Mpaka anasema juice kati. Jana umekuja ujue umeanzisha timbuli lako nimekuangalia, nilikuwa off mood. Lakini ungelikuta on mood mwanangu. Oh hey, mwanangu ulikuwa utoki ndani salama huko. Yaani kwa nakugeuza chujio sasa hivi nilikuwa nakutoboa toboa na visu ujue mwanangu. Ujue mimi mtu mbaya naangalia hivi hivi yani. Yaani angalia hivi hivi tu mwanangu. Ujue mimi nakutamani wewe ujue. Yaani sio kwa siku zote kuja hapa unaanzisha timbuli yako nimekukaushia. Yaani nakutamani vibaya mno. Mimi siku zote una bahati niko off mood wewe ndugu yangu nikuta on mood wewe.
Oi.
Nikuta on mood wewe.
We, tena usinipandishie kabisa.
Wewe ah. Wewe usipandishie. Wewe usipandishie.
Wewe vipi?
Wewe tunakuelekeza. Mimi bado nabii kitu.
Sikizeni bana, sikizeni, sikizeni. Mimi nimekuita hapo na mwenzako hapa ili mkae chini myasuluhishe. Au masuala mengine sio kuwasema si mnajiona yaishe bana. Sawa? Ili swala jaribuni kulimaliza. Mimi swali tanomiza kichwa sana. Hivi mimi nikiwa mjini huko najua nyinyi mnakaa huko mnasaidiana. Sasa angalia tena mnaanza kugombana. Mtashindwa hata kuzikana sio maisha kwa sababu mtu wa kike bana. Sawa, wewe alikwambia mtoto wa kike kwamba sio Kwisa alimtongoza. Kama alimtongoza, sawa akakwambia wewe. Huyo mwanamke naye pia atakuwa mchonganishi. Kwa nini anakuambia tu watu waliowakatalia walokubalia wako anakwambia? Ashakwambia kuna mtu kamkubalia? Sasa kama hajawahi kukwambia hata siku moja kwamba kuna mtu kamkubalia. Hilo ndo swali atakao uliweke kichwani ulifikirie, alafu kisha ndo ukae chini muweze kukaa na mwenzako msigombane bana.
Alafu siku nyingine msinitie maswala yenu ya kijinga. Umesikia basi? Sikuogopi wewe wala mdogo wako.
Eh, changanya mbali yako tembea. Leo usirudi mwanangu, kwani mazoea kuja kwenye geti yani iwe mwisho mwanangu.
Da, sasa sikia mdogo wangu. Hili swala ambalo mnashinda nyinyi kulimaliza. Afu huyu hapa dogo naye anaonekana anaongea jeuri kishenje.
So hivyo ujue brother, mimi nilishakwambia. Nilishakwambia kabisa. Na mimi kama ningejua ndo umenitia ujinga ujinga ujue hapa nje ujue mimi nisingetoka. Sasa mimi nimekurespect tu mwanangu. Sema na kama leo mwenyewe una daira yani kama dakika za mwisho unafeli. Ah.
Unajua katika hii dunia hakuna kitu kikubwa kama amani. Mimi hicho kitu ndo napenda tu katika moyo wangu. Mpate amani tu.
Ipatikana amani tu basi. Lakini sasa nyinyi hapa amani tena hamna. Haya bwana, kama nyinyi mtaka kumaliza sasa nitafanyaje?
Unajua nini brother? Hebu nisikilize bwana. Unajua vipi? Unaona yule mchizi yule? Yule mchizi ni jau. Mimi nakwambia jau. Yaani hapa yenyewe mimi nimekuona umemuita hapa nyumbani, yaani mimi umenikera. Yaani umenikera kinoma yani.
Nasikia bwana.
Mimi nakwambia mimi nikikutana naye, mimi popote nitakapokutana naye, yaani mimi nitakachomfanya. Hapa sitaka tu kuonyesha timbili hapa nyumbani. Mimi nikikutana naye huko nje, yaani mwendo ni ule ule.
Nasikia. Ni mtakapoamua. Sawa. Lakini mimi sitaki kuona mtu anakufa kwa sababu ya mtoto wa kike. Ni swala mimi na nyumba sana. Sawa. Sasa chocho kwa shika amani. Hapo baba za mtoto wa kike. Mwenzenu saizi mnagombana, mwenzenu amekaa nyumbani kwa ametulia.
Nasema nini brother? Sikia sasa. Tuachane na hayo bwana. Unajua kuna wakati mwingine inabidi tuzungumze au vipi? Nilikuwa naomba bwana uniazime kidogo hicho kidude cha masikioni hapo, maana naona kama swaga kidogo leo kwenye patrol zangu huko nyuma nyuma kidogo, hata nikikutana na Eva akinikuta nimebana hivi kidogo anaweza kanikubalia bwana.
Mdogo wangu akitaka hichi hapa hichi.
Nakitaka eh.
Sikia mdogo wangu. Wewe hichi kidude tu kuvaa hichi. Umeona mimi hapa? Natembea maumivu makubwa sana kwenye moyo wangu. Ndio maana nimevaa hiki hapa kama ishara. Yaani maumivu haya hapa nasikia hapa ni naona kama ni hamna. Yaani kama hamna kitu chochote. Hichi kuvaa ndio wewe unaona hichi hapa mdogo wangu.
Basi basi na wewe nenda basi. Ah, nenda basi ndani.
Mimi naishi na maumivu moyoni ndio maana nimevaa hichi hapa.
Nenda basi ya brother, ishi basi ya.
Ah, basi wataka kama hichi.
Eh.
Bali.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba za siku.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Chukua kiti hapa.
Za siku nyingi mama.
Nzuri, sijui wewe.
Nzuri, maana hatuonekani, tunajua tuna kazi za shamba hizi.
Eh, pilika pilika, naona umesuka.
Hamna, tupo mamangu.
Mm.
Hivi mama, Eva yupo kweli?
Mm. Eva hayupo, ameondoka toka juzi.
Mara nampigia simu hapatikani, kwangu waji.
Kaondoka kwa mjomba wake toka juzi. Maanake Eva ana tabia, akiondoka na kaa we.
Mbisi, sijamuona muda.
Mm. Hayupo, yupo kwa mjomba wake.
Haya, naona umepoza uko peke yako mwenyewe.
Eh, niko mimi tu.
Haya, kwa nikusaidie.
Haya.
Unajua tuna kazi zetu za shamba hizi, mtu unarudi unachoka, hata muda wa kutembea unakosa.
Ah. Sawa mwanangu.
Eva. Sikiza vizuri. Kikweli siku ya leo mimi nimeenjoy sana. Umenifurahisha. Afu nakumbuka mara mwisho uliniambia una simu. Si ndio?
Mm.
Sasa mimi leo nakupa simu hapa. Afu hichi ni kitu kidogo sana kwangu.
Hii ya kwangu.
Yaani kama nilivyokuahidi, Jumamosi napanda Aria, Jumapili napanda Renji. Hivyo vitu vyote vifanye kwa Dar es Salaam. Inakuja kwa ajili ya mawasiliano tu, yote kutoka hapo kuja mjini. Unasikia?
Hii kweli ya kwangu mimi?
Hii hapo hapo na pia nitakubadilisha, yani nitakupa nyingine zaidi hapa. Yesu ndogo sana tu. Kidogo.
Mimi nilikuwa natumia hii.
Kwa kweli
Asante.
nipenda. Basi karibu sana hapa. Hapa ni nyumbani kwako. Unasikia? Yaani kwanza leo hapa ni ndio nakukabidhisha huu mji. Sawa.
Sawa.
Na tukishafunga ndoa kabisa ndio tutakuona hapa kijijini. Na mashamba yetu yote tutakusimamia.
Kweli?
Eh, tutakusimamia hapa. Lazima nibadilishe maisha yako. Nasikia? Basi karibu tena. Karibu tena.
Haya, mimi na mimi.
Dogo vipi?
Kama kawaida brother.
Kama kawaida.
Ah, sawa sawa.
Checheme na tembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu.